Saizi unaona kwa mfano TASAF. TASAF inatoa hela, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini hamna mtu anayekuja nyuma baada ya TASAF. Maana yake yule maskini yule ambaye anatoka pale anafungua account, si ndio?
Mm.
Wanafungua account wale? Hawafungui.
Sasa hivi wameanza
Unaona wameanza.
aidha atumie simu au uingize kwenye akaunti.
Lakini kwa nini atumie simu?
Mm.
Unajua, that is the question to ask ourselves. Kwa nini simu?
Mm.
Kwa sababu proper system ni awe na bank account,
Ndio.
Mm.
si ndio?
Ndio.
Mm.
Sasa sisi tunarahisisha mambo mengine, tunarahisisha to the maximum, wakati tunatakiwa tuwe na limit fulani, si ndio?
Sawa sawa.
Mm.
Can sim do everything? Mimi sidhani.
Mm.
Lakini kuwa na bank account no matter how much it is something.
Yes.
Sasa lazima muone hicho kigezo hicho mnakivunja cha mtu kusema unaweza tu ukawa na simu. Nimesikia leo afisa washirika wangu ananiambia sijui hata washirika tena wanataka kuwa na simu tu. Simu ije baada ya bank account.
Mm.
Mkuu, kama nikukumbushe, tulikuwa tunaongea na Robert, tulikuwa Maji Moto jana.
Hii na sisi wakubwa tunakwenda very, yani very light simu. Ukiwa na simu tu no. Lazima nyie bankers mkikaa mseme
Sawa sawa.
Mm.
mtu a develop from that aende pale.
Yes.
Mm.
Sasa mimi nakaa naangalia sema, Mungu, hivi tumesoma au tulifundishwa vitabu tu kusoma? Kwa hiyo that is the thing naona ni hatari kwetu.
Eh.
Na hasa hasa huyu mtu mdogo.
Yes.
Huyu mtu mdogo anataka amuone mtu physically.
Yes.
Mm.
Simu imepotea, anaenda wapi?
Yes.
Mm.
Sasa mimi I don't deny teknolojia, lakini hata wazungu wenyewe hawakwenda kama sisi tunavyoenda.
Mm.
Yes.
Kwa hivyo naona tusiende sana kule.
Mm.
Sisi kwa mfano wa TASAF tuangalie tu. Let them have an account.
Mm.
Tumeelewana eh?
Mhm.
Lakini eneo lingine ambalo nataka pia mtavini, kwa sababu nimeliona, elimu ya accounts kwa vijana wa vyuo bado ni ndogo.
Mm.
Mimi nina kijana wangu amemaliza SUA.
Ndio.
Mm.
Nina vijana wawili, mmoja yuko UD, mwingine yuko SUA. Nawaambia nipeni akaunti zenu niwawekee hela.
Mm.
Huyu wa SUA ndo kabisa nafikiri yani yeye simu. Sasa naona hivi tunawapata peleka elimu kule. Let's say mtu ana milioni 10 ataweka kwenye simu.
Yeah.
Au wenyewe haweki milioni 10 kwenye simu.
Mm.
Sasa tunataka tuwapeleshe, tuwaaminishe maskini wetu kwamba wanaweza kuweka milioni 10. No. A slight wamepoteza. Wakipoteza nani anatibu hicho kilio? Umeniona eh?
Mm.
Come to Rukwa. Sasa hizi tuna propagate. Ukija Rukwa unasikia bana Rukwa ni wakulima, wanalima sana mahindi.
Mhm.
Lakini ni kweli wanalima mahindi? Ni kweli mfumo wao wa kulima ni mzuri?
Mhm.
Ni kwa nini kila msimu wanalia? Soko, soko, why? Ni kwa sababu sisi viongozi tunakwenda na wimbo. Wanalima sana. Kwa hiyo hata mkuu wa mkoa nikija hapa, watu wangu wanalima kweli. Over. Do I have something to add to what kilimo is?
No.
Yes, I have something. Naangalia mfumo wao wa kuuza.
Mm.
Kwa nini kila siku kelele? Kwa nini wakifika kwenye kuuza ndo kelele zinafika? Bei ndogo, bei ndogo. Kumbe hatujakimonita hichi kilimo cha mahindi in particular kutoka shambani.
Mm.
Ndio.
Mm.
Shambani tunamwacha analima, anavuna mwenyewe, anaenda anashangaa soko hamna. Lakini ni nani ambaye anafanya soko lisiwepo la mahindi? Nikiangalia portfolio yako, alafu siku hizi hata mabenki siku hizi hamjui portfolio ni nini. Unajua hiyo shida sana. Nilienda mahali nikawaambia, what is your portfolio? Wakanidanganya danganya hapo, sijui ilikuwa benki gani, Mungu wangu naomba. Tulienda Kasulu eh? Sio Kasulu bana.
Yaani Kasulu mkuu, Sido.
Ni Kasulu?
Sio Sido.
Sido, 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 yes. Nikaambia, what is portfolio? Wakanipiga piga chenga pale, kama Yesu wangu. Maofisa wetu wa loans wanaona ukichukua zile loan appraisal form, mtu akaandika majina mawili, Alafu na wewe ukarizika kwamba majina yake ni mawili, jua kuna kitu umekiacha ambacho ni very serious in future.
Yes. Ndio.
Either anakusudia kufanya vitu vingine visijulikane, au anakusudia baadhi ya tabia zake pia zisijulikane,
Mm. Ndio.
au ni msiri sana, hata familia yake si ajabu haya hataki ijue. Kwa hivyo tuliweza kudevelop hiyo, kina Viki wanajua. Lakini kitu kingine pia ambacho nili-identify ni kwamba kwenye customer care you also learn how a person speaks, how a person expresses himself or herself, ambaye inakusaidia kuona ile truthness iliyo ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana yule customer care officer wetu akikaa anaweza kutusaidia kuwajua wateja wetu ni wa aina gani.
Ndio.
Sasa tumetoka huko.